Dozen, kuna hili swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, wengi sana tangia ukiwa Clouds umekuwa ukisemekana kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao inawezekana mna lebo ama mna wasanii ambao mnawasimamia kwa maana ya officially kabisa, na sasa hivi stories zilizopo mjini kwamba wewe sasa hivi unamsimamia Kusa. Ni maelewano ama ni tayari una lebo ambayo sema hutaki kuiweka wazi watu wafahamu?
Kwanza hiyo ya Kusa ndo naisikiliza kwa mara ya kwanza kutoka kwako. And Kusa ni msanii mzuri sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wana support talents. Nikiona talent inaonyesha kwamba ina future nitaisupport. Kwa sababu hatuna haja ya kuwa na wasanii wale wale alafu tunawaacha wengine ambao wako na talent ambao wanaweza kufika sehemu fulani. So mimi na support. Simsupport Kusa peke yake, namsupport Dayo. Umeona? Leo kwenye Empire anakuja msanii ambaye mimi kwa mara ya kwanza nilimsikia tu, alafu nikamwona huyu jamaa yuko na talent. Umenielewa? Sijawahi kukutana naye mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ila leo nakutana naye kwenye kipindi. Producer wangu ameniambia namleta fulani, nikamwambia okay, ni talent, so tenda kumsupport. Nimewasupport kina Tommy Flavour, umenielewa? Nimemsupport Jux kabla hata hajatoka na single yake ya kwanza. So hivyo ndo vitu ambavyo nafanya.
Miongoni mwa watu ambao unawasupport sana ni pamoja na Medicine. Kuna siku nishakukushuhudia ukicomment ama ukitoa maoni ukasema kwamba Shebi Medicine ni miongoni mwa wasanii wazuri sana, lakini inawezekana kuna sehemu ndogo tu anakwama. Hivi Medicine ushawahi kumwambia maneno gani Medicine?
Medicine ni moja kati ya waimbaji wazuri sana hapa nchini, waimbaji wazuri sana wa muziki wa R&B. Ukisikiliza EP yake ile inaitwa Medicine kama sijakosea, yeah. Ah, inaitwa Dawa. Oh yeah. Ni I don't know, labda kuna kitu kingine inabidi kufanyike, ama ndo zile watu wanasemaga kuna saa, yani kuna nyota sijui na nini, lakini inabidi tumpe time, yani atakapopewa air time zaidi na ma DJ na presenters wakamzungumzia, watu watamuelewa. He is a talent. Narudia tena, na bora umeniuliza hilo swali, Shebi Medicine is a talent.
Swali la mwisho ambao watu wananilia, ni msanii afanye kiki ili aende ama atulie tu asubiri wakati wake?
Yo, kuna watu wanafanyaga kiki mimi mpaka wanani disappoint kwa sababu naona you don't need that, kwa sababu mziki wako ni mziki mzuri na unaweza kwenda mahali. Tuchukulie mfano simple. Hebu niambie kiki moja ya Navy Kenzo.
Wale jamaa hakuna.
Navy Kenzo ni moja kati ya artist ambao wanatengeneza hela nyingi sana hapa nchini. Ndio maana wanaishi kifahari. Unanielewa? Hawana kiki. Nafikiri itangulie talent. Kiki waga zinakuja tu zenyewe.
Lazima mimi nashukuru sana kwa sehemu.
Haina noma sana.
Okay, poa poa. Bwana, nilikuwa na story mbili tatu na mtangazaji kutoka hapa EFM anafahamika kama Dozen. Bana, mimi mwache bana, ameenda kwenye kipindi kwa sababu ana kipindi mida hii hapa. Jina langu nimetoka V Galaxy 96 na hii hapa ilikuwa ni Kasi Media. Of course Bianze kama leo mwanangu anafahamika kama Shebi Drake. Unaweza kumuita jirani, sikiza anajiita taasisi. I'm out.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!